ANGELLA ageuka na kuwa gumzo ndani ya KONDE GANG, ikiwa ni kwa mara ya kwanza KONDE GANG ikiwa imepata mrembo ambaye atakuwa anafanya mziki. Na of course tunatambua kwamba KONDE GANG ni moja kati ya sehemu ambazo zimetawaliwa na wasanii wengi ambao wasanii wote ni watu wenye jinsia ya kiume. Moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION anahitaji ufahamu ni kwamba Ibra ni sehemu ya waanzilishi na wanafamilia wa kwanza kuingia ndani ya KONDE GANG, lakini sehemu ya watu ambao kwa mara ya kwanza tokea KONDE GANG imeanzishwa, Ibra alikuwa ni msanii wa kwanza kuweza kusainiwa na kama msanii pekee ambaye ni msanii baba ndani ya KONDE GANG. Sasa moja kati ya maswali makubwa zaidi ambayo karibia kila ambaye amefuata kusikiliza wakati Ibra tunamuuliza maswali kuhusiana na nini ambacho kinaendelea baina ya ANGELLA pamoja na yeye, ni kitu gani ambacho anakiogopa zaidi kutoka kwa ANGELLA. Ibra anaweza baadaye akaja akapitwa kimziki na ANGELLA. Moja kati ya masuala ambayo Ibra ameweza kuyaongelea na kuyafafanua kwa undani zaidi. Lakini mwanazibio, ningetamani uweze utambue kwamba ANGELLA ni mrembo ambaye sasa hivi ataenda kuwa gumzo ndani ya KONDE GANG, na Ibra ananiambia ANGELLA ni msanii pekee ambaye kwa sasa hivi ameenda kuongeza chachu ya mafanikio na ushindani ndani ya KONDE GANG. Moja kati ya vitu ambavyo huenda labda mwana HAS_BILLION ukawa hauvitambui ni kwamba ANGELLA ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa. ANGELLA ni msanii ambaye anaelezeka. ANGELLA ni msanii ambaye pia hata ukimuelekeza vitu ana uwezo wa kuvibuni na kuvipeleka kwenye level kubwa ambazo huenda wewe bado hujabahatika kuweza kuviona. Lakini pia Ibra amefanikiwa kuweza kutoa siri na kuitoboa ya ANGELLA ya kwamba ANGELLA sasa hivi ni msanii ambaye ataanza kujiandikia nyimbo zake yeye mwenyewe, tofauti na vile ambavyo wewe unaweza ukawa labda unahisi. Wasanii walio wengi zaidi mwana HAS_BILLION amekuwa ni wasanii ambao wanaandikiwa sana. Yaani unapomzungumzia labda tukimzungumzia Ruby ni moja kati ya wasanii wazuri wanaofanya vizuri, lakini nyimbo zake pia huwa ni sehemu ya watu ambao wanaandikiwa. Lakini unapokuja kumzungumzia mrembo wetu The African Princess Nandy, ni moja kati ya warembo ambao pia uimbaji wake ni mzuri, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo huwa anaandikiwa na watu wengine. Lakini pia unapowazungumzia wasanii wengine wakubwa zaidi kama Mimi Mars, ni moja kati ya warembo ambao uimbaji wao ni mkali, ni mzuri, unakubalika and they do great of course. Lakini sehemu ya nyimbo zake ambazo amekuwa nazo ni nyimbo ambazo huwa anaandikiwa pia na watu wengine. Lakini pia mwanazbiro, nikipata nafasi ya kuweza kufuatilia baadhi ya nyimbo ambazo watu wengine wamekuwa wakifanya, wamekuwa ni watu wa kuandikiwa na kuelekezwa. Lakini kwa upande wa ANGELLA, kwa mjibu wa kile ambacho ameweza kukizungumza, anamzungumzia mwimbaji mzuri pia kwa nchini Tanzania Ibra, anakwambia ANGELLA ni msanii ambaye ataanza kujiandikia karibia kila wimbo, na kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji wa uimbaji wake pia watakuwa wanatambua ya kwamba ANGELLA uwezo wake ni mkubwa. Tumeona amekuwa akitengeneza cover za watu wengine, amekuwa pia akiimba live band kama wasanii ambao wana experience kubwa. Lakini pia ANGELLA ni sehemu ya watu ambao tunategemea kumwona kwenye show nyingi za kibongobongo. Ibra anakuambia kwamba show nyingi za kibongo ukienda kuangalia, asilimia kubwa ya waimbaji unakuta ni wanamuziki wa kiume, lakini linapokuja kujitokeza kwenye upande wa waimbaji wa kike ni waimbaji wachache sana ambao utakuta nao wako kwenye stage na wanakompiti na wanaume. Lakini ANGELLA anaenda kuwa mama wa mziki wa Bongo Flava, anaenda kuwa queen wa mziki wa Bongo Flava, anaenda kuwa mwanamuziki pekee ambaye ataanza kujiandikia nyimbo zake mwenyewe na ataenda kufanya vizuri kwa kadri vile ambavyo atakuwa amewezesha. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo tunategemea kuviona ndani ya KONDE GANG ni kwamba kuna msanii mwingine wa kike ambaye anaweza kaenda kusainiwa pale. Hata Ibra anadokeza na kusema hategemei kuona wasanii wa kiume akiwa anaingia kwa kasi kubwa ndani ya KONDE GANG, na yupo tayari pia kuishauri management ya KONDE GANG iongeze msanii mwingine wa kike kwa sababu wasanii wa kike wanaleta utofauti kidogo ndani ya KONDE GANG. So ni moja kati ya vitu ambavyo Ibra pia anategemea kuja kuviona kutoka kwa ANGELLA. Kwa sasa hivi ANGELLA ameshaanza kuachia nyimbo ambazo ameimba yeye pamoja na bosi wake, lakini pia tunategemea kuona baadhi ya nyimbo ambazo yeye atakuwa ameimba akiwa peke yake. Vile vile tunategemea kuja kuziona baadhi ya nyimbo ambazo ANGELLA atakuwa amesimama yeye na kuwashirikisha wasanii wengine.
Ibra ametudokezea ya kwamba kuna kolabo ambayo tutaiona ANGELLA pamoja na Yemi Alade ikiwa inaenda kujitokeza very soon, na kwenye ile kolabo tutegemee pia kuna mistari ambayo ANGELLA atakuwa ameimba yeye kama yeye na ameandika yeye kama yeye, huku vyote vikiwa vimetengenezwa kuimbwa, lakini pia mistari kadhaa ikiwa imebadilishika, wakati management imefanya tu kazi ya kumshauri, lakini yeye akiwa ndo sosi ya kila kitu ambacho kitakuwa kimetengenezwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tumedokezewa ni kwamba kuna kolabo kubwa ambayo inakuja ambapo ANGELLA atasikika akiwa ameimba na Yemi Alade, moja kati ya kolabo ambazo zinategemewa kuja kuwa kubwa sana nchini Tanzania. Lakini vile vile tunatambua kwamba ANGELLA amekuwa akiunganishwa na wasanii wengine wakubwa. Kuna moja kati ya exclusive interview ambayo alifanya Harmonize na moja kati ya media kubwa Tanzania, akawa amezungumzia kwamba sasa hivi ana connection kubwa na wasanii karibia wote ambao ni wakubwa. Kwa hiyo tusije tukashangaa sana kuona ANGELLA labda amefanya collab na msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria, na tusije tukashangaa pia kuona ANGELLA amefanya collab kubwa na msanii kutokea Afrika Kusini, kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao yeye anafahamiana nao. Kuna kina Shoma Dolls wanafanya vizuri na of course pia wanasikilizwa sana. Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kusikiliza nyimbo ambazo akina Femi kutokea nchini Nigeria wanaimba. Tumeona namna ambavyo pia kuna baadhi ya nyimbo kubwa zinaimbwa na wasanii wa kiume kutokea nchini Nigeria, akina Tekno Miles, akina Davido. Lakini pia usishangae kuona ANGELLA pia akifanya collab na wasanii kama akina Burna Boy ambao tayari ana connection nao nzuri kwenye tasnia ya mziki. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba Ibra ameweza kuzungumzia swala la ANGELLA kushindanishwa na wanamziki wengine ambao labda ni wa Tanzania. Kwa upande wa Ibra anakuambia ANGELLA kwa sasa hivi ni mgeni kwenye mziki, lakini uwezo wake ni unique. Iwapo kama tutampa nafasi ya kuweza kuendelea kusikiliza kazi ambazo atakuwa anazifanya, basi tuna uwezo mkubwa zaidi wa kutambua ni kwa namna gani ambavyo ANGELLA atakuwa na uwezo tofauti na wale wasanii wengine ambao wamekuwa wakilinganishwa naye. Especially tunajua kwamba ANGELLA ameshafanya cover za wasanii wengine. Mfano Ruby ni sehemu ya warembo ambao amekuwa akisikilizwa sana na ANGELLA, lakini pia tumeona cover kadhaa ambazo ANGELLA amezifanya kutoka kwa Ruby. Kwa hiyo anakwambia asishindanishwe sana, tumpe nafasi tuone ni uwezo gani ambao atauonesha, lakini ni kwa namna gani pia ambavyo atafanya vizuri. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel hii. Hakikisha pia unaendelea kufuatilia update ambazo tutakuwa tunasogeza kwa ajili yako, kwa sababu kuna mengi ambayo yatakuja hapo baadaye kuhusiana na ANGELLA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.